Juzi nikiwa hapa naombea mtu mmoja, tumekaa hapa Jumapili hapa. Niliombea mtoto mmoja ana athma, kameshikilia nani? Ana athma. Lakini Mungu akaniambia gusa mama yake, maana nguvu ile imemfunga pia mama yake. Pamgusa mama yake akapiga kelele akafunguliwa. Yule mtoto alikuwa ananiogopa, anapiga kelele. Mungu ananiambia endelea kumgusa, maana ni zile roho zilizomvaa mtoto. Nikamfungua, tulikuwa pale karibu na yule shemasi amevaa t-shirt nyeupe hapa, kama mnakumbuka. Mtoto ana athma, anatembea na yule vitu vya kumsaidia kupumua. Nikamwambia mtoto amefunguliwa na wewe umefunguliwa. Mungu ananiambia mwambie nimemfungua. Nakwambia umefunguliwa na mtoto amefunguliwa. Kama hajasema hivyo my friend, sisemi. Nitakuombea napita. Nakuombea tu napita. Kwa sababu mbingu sio yangu na mimi sio wa milele. Sema sema vitu alafu visitokee ndani ya mwaka moja kama utakuwa na ladha. Sio kama kuna mtu ananielewa kitu nasema. Alipofika nyumbani usiku mtoto akaanza kukohoa. Pu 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 pu. Kisasi, sema kisasi. Yeah. Wangapi wale kitu nasema? Yule katoto kakaanza kukohoa. Alafu uone shetani anaongeaga na wanadamu. Anamwambia huyo mama, amka mpe huyo mtoto dawa unazompaga. Akaijibu sauti akamwambia hivi, Mungu amemponya. Mtumishi anasema nisimpe dawa. Anasema a. Akasikia tena mtoto akazidi kukohoa. Karibu hofu mkute. Anamwambia sikwambia mpe mtoto dawa. Akamwambia mtumishi aliniambia Mungu amemponya. Kwa hiyo Mungu amemponya. Baada ya muda ile sauti ikatoweka, ikaja sauti ndogo inamwambia mpe mtoto maji anywe. Yule mama akainuka, kaenda akachukua maji. Sauti ile inampa amani. Akampa yule mtoto akanywa aliyekuwa na athima. Mtoto akalala mpaka na leo anangojea usingizi. Watu wengi sana Mungu anaposema wanayashika maneno yakiwa madhabahuni. Saa ya adui kuja kwenye kisasi kuwatikisa, wanashindwa kusimama na neno la Mungu. Ndio maana nakwambia underline pale ulipoandika, alafu ikipita siku moja ya pili adui akikwambia mwambie Mungu ndio alisema. Mungu amesema. Utaona adui anatoweka, njia zako zinakuwa wazi.